Well, Diamond Platnumz is trending again, but this time around he's giving advice to men. However, it seems like women didn't like the advice. When you go through the comment section, women are like, hell no, what is he talking about? What kind of advice is this? Kwamba unatakiwa uwe na pisi moja tu, kuwa na pisi nyingi, yani wanawake wengi ama wachumba wengi watakumalizia hela, plus ni kuuchosha mwili wako, kuudhalili mwili wako. So unatakiwa una pisi moja ama mbili utulie nazo. Ukishindwa sana ziwe tatu, ama ukiona mambo yamekuwa mazito, you're going through a lot, you gotta have four of them, uwe nao wanne. Huo ndio ushauri wa Diamond Platnumz. Wanawake hawajaupenda na baadhi ya watu wengine pia hawajaupenda, and maybe mimi pia sijaupenda ushauri. What do you think? Watu wamechukua hii posti kutoka kwenye Snapchat yake, wame screenshot kutoka kwenye Snapchat yake na pia Snapchat ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz has also supported Diamond Platnumz on this one. But the truth is, neither Diamond Platnumz nor Ommy Dimpoz is the original pioneer of this advice. Yani sio Diamond Platnumz wala Ommy Dimpoz ambaye aliposti huu ushauri kwa mara ya kwanza. Okay, ukweli ni kwamba ushauri huu ulipostiwa na mwanasoka Mnigeria Victor Boniface siku ya jana kwenye Snapchat yake na Instagram yake, na watu mbalimbali wakau screenshot na kuutumia. Ommy Dimpoz alikuwa wa kwanza ku screenshot pia akautumia. Diamond Platnumz ame screenshot leo akautumia. Lakini jana hiyo hiyo kuna page inaitwa Keep It 69, if I'm not mistaken, Keep It 69 cool. Let me see. Keep It 69 solid ili screenshot pia ikaposti kwenye Instagram yao huu ushauri kutoka kwa huyu beki ambaye anakipiga katika klabu ya mpira wa miguu ya Werder Bremen. I'm sorry if kama natamka vibaya, haya ni majina ya Kijerumani. Werder Bremen anaitwa Victor Boniface. Aliposti kwenye Snapchat yake na kwenye Instagram yake. Sasa hii page inaitwa Keep 69 Solid ika screenshot ikaposti kwenye Instagram account yao, na mastaa mbalimbali kwenye comment section wakaonyesha kufurahishwa na huu ushauri, akiwemo Champion Papi ambaye ni Drake kwenye comment section akashusha emoji za kucheka cheka. Sasa leo Diamond Platnumz ameuchukua ule ujumbe naye aka screenshot akaweka kwake. Yo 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 yo, mashabiki zake sasa, ushauri huu, ushauri, ushauri. So yeye Diamond Platnumz sio wa kwanza wala siye yani mmiliki original wa ushauri, ameutoa kwa Vincent Boniface, lakini kile kitendo cha kusapoti tu, Just like that, the original advice came from this Nigerian footballer known as Victor Boniface. He posted it yesterday on his Snapchat and Instagram account. Then Keep It 69 Solid Instagram account screenshot it and posted it on their Instagram account. And several superstars from across the world, including Drake himself, dropped the laughing emoji on that post. So Diamond Platnumz and Ommy Dimpoz just joined the bandwagon. They are not the original pioneers of this advice. This advice came from Victor Boniface, a Nigerian footballer who's playing for who? What is this? Werder Bremen. I'm sorry if I'm pronouncing it wrong. This is German Werder Bremen. Oh my God. So what's up? Are you taking the advice or you just can't take it? Tell me in the comment section. Is for a huge number? Tell me in the comment section, unachukua ushauri ama unatemana nao? Kwani wanne ni namba kubwa? I don't know. Okay, tell me in the comment section. Mimi naitwa Rashid Mansa aka Mansa Mtanzania, Mansa TZ. Unaweza kunifollow kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok natumia Mansa TZ. I see you on the next one. I love you.